Ili uwe wa kwanza kupata habari zinazotokea wakati wote, bonyeza neno subscribe chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea.
Ndio, bado tuko na Harmonize, namzungumzia Konde Boy ambaye amemake headlines ama yupo kwenye trendi, anazungumziwa sana sasa hivi, na ishu kubwa ambayo imemfanya pengine aingie kwenye trendi ama azungumziwe ni baada ya hizi taarifa ambazo zipo kwamba ameondoka WCB.
Taarifa kwa umma. Inasikitisha, inahuzunisha na pale pale inafurahisha.
Amethibitisha Sallam SK ambaye ni moja kati ya viongozi ambao wako WCB, amethibitisha kuhusiana na Harmonize na WCB, vipi yupo ama hayupo, na kumegea kwenye kile ambacho kilikuwa kikiendelea kupitia Block 89 ya Wasafi FM. Karibu sana, join na mimi kwa kusubscribe, then baada ya hapo bonyeza alama ya kengele ambayo hiyo ndio itakuwa kama tiketi yako wewe kuweza kuzipata taarifa hizi ama information hizi kila siku na kila wakati, anytime, popote pale ambapo wewe utakuwepo, itakuwa ni simple sana kuweza kufuatilia ama kuweza kufikiwa nazo kwenye kifaa ambacho utakuwa unakitumia. Mkaribishe na mwingine, ama unaweza kushare na ndugu yako, rafiki yako pia, kwa namna ambavyo dunia ama ulimwengu unakwenda kasi, ni vizuri pia kuweza kumshirikisha mwingine akaweza kufahamu. Harmonize, Konde Boy, Konde Gang ndo issue ambayo inazungumzwa ama talk of the town tunasema hivyo, anazungumzwa sana, na issue kubwa ni kuhusiana na yeye kuondoka ama kumove kutoka WCB na kuanza kufanya kazi zake binafsi ama kuanza kama msanii ambaye hatakuwa chini ya WCB. Amethibitisha Sallam SK ambaye ni moja kati ya mameneja lakini pia ni viongozi kutokea pale WCB, na unafahamu WCB ni taasisi kwa maana kwamba ina contain vitu vingi, si wasanii peke yake, kwa maana kwamba kuna vitu vingi sana. Kwa hiyo ukizungumzia WCB maana yake ni kwamba unaizungumzia taasisi fulani. Sasa kwenye taasisi kama unavyofahamu kuna viongozi ama kuna management kama kawaida ambayo inakuwa inasimamia kila kitu kinakwenda sawa. Mendes ama Sallam SK ni moja kati ya watu ambao wako pale ama wanapatikana pale. Amethibitisha kuhusiana na Harmonize na amezungumza kupitia kwenye exclusive interview ambayo ameifanya kupitia Block 89 ya Wasafi FM. Ni kati ya swali ambalo limeulizwa sana ama watu walikuwa wakijiuliza sana kwa sababu ya uvumi ambao ulikuwepo kwamba je, Harmonize ameondoka WCB ama bado yuko WCB? Sallam SK amejibu swali hilo na amesema hivi kwamba Harmonize kimoyo yuko WCB, lakini kwa kumtazama anasema kwamba kimoyo hayuko WCB ila kimaandishi bado yuko WCB, kwa maana ya kwamba Sallam SK anasema Harmonize bado ana mkataba na WCB, na maana hiyo sasa ndo kwa maana kwamba yuko kimaandishi, yani maandishi yanaonyesha kwamba bado tunamuown ama bado tunamiliki ama bado yuko chini yetu, anaendelea kufanya kazi chini yetu. Kwa hiyo vitu vingine ni nje sasa, ila kwa maandishi inajulikana kabisa kwamba bado yuko WCB, lakini kwa kawaida sasa kwa yeye anaonekana kabisa kwamba kwa sasa hivi hayuko tena WCB ama hayuko tena Wasafi. Ni kwa mujibu wa Sallam SK na kumegea vile ambavyo vilikuwa vikiendelea. Lakini pia kitu kingine ama jambo ambalo amelizungumza na akalitilia mkazo ni kuhusiana na issue hiyo ya contract, nazungumzia mkataba, na amesema hicho ndio kitu ambacho pengine kinaweza kikawa kinamfunga ama pengine ni kitu ambacho kitamfunga Harmonize kwa sababu bado yuko na mkataba ambao akiuvunja lazima ni kwamba kuna kosi ambazo ataingia ama kuna vitu ambavyo vitakuwa ni vina ugumu kwa sababu ya kuuvunja ule mkataba. Lakini Sallam amesema kwamba tayari Konde Boy, namzungumzia Harmonize, alishaandika barua kwenda kwa uongozi na kuomba kuweza kuvunja mkataba na WCB rasmi, na akaomba kuweza kukaa kikao na baadhi ya viongozi wa WCB ili kuweza kuzungumzia issue hiyo ama kuweza kuzungumzia swala hilo na kuweza kuweka vitu clear ama kuweka mambo sawa ili maisha mengine pia yaweze kuendelea. Kwa hiyo Sallam amethibitisha rasmi kwamba WCB ama Harmonize na WCB maandishi bado yanamfunga ama bado yanamuonyesha kwamba yuko WCB, lakini yeye binafsi anaonekana kabisa kwamba kwa sasa hivi hayuko tena WCB. Lakini anasema kwamba wakiwa kama viongozi ama wakiwa watu ambao wako pale wanatoa baraka zote kwa mtu yoyote ambaye wanafanya naye kazi, alafu ikatokea kama hivi ambavyo sasa hivi Harmonize anavyozungumziwa, pengine akaona kwamba vitu ambavyo anavifanya kuna wakati labda hawezi kufanya akiwa pale, pengine anabanwa ama kuna namna ambayo anaona hawezi kuvifanyia vitu vyake vyote pale. Kwa hiyo mtu akifikia hatua ya kuweza kuondoka ama kumove, anasema kwamba wao hawana shida na wanatoa baraka zote, ila cha msingi na cha muhimu anasema kwamba aondoke kwa amani ili siku ama wakati wote atakapohitaji msaada ama atakapohitaji labda kushirikisha jambo lolote na watu wa WCB, basi wenyewe watakuwa wako tayari kabisa kuweza kuhakikisha kwamba wanaungana naye ama wanahakikisha kwamba ishu fulani ama jambo fulani linawezekana na linaweza kufanyika. Kwa hiyo ndio kitu ambacho amekizungumza Sallam SK, na hii inaonekana kama ni ushauri kwenda sasa kwa Harmonize kuhusiana na namna ambavyo atakuwa anaondoka ama uondokaji wake ndani ya WCB anatakiwa uweje, anatakiwa aondokeje, ndivyo ambavyo ameweza kuzungumziwa. Lakini pia vitu vingine vingi ambavyo amevizungumza ni kuhusiana na issue za shows ambazo Harmonize anaonekana ama haonekani, naweza kusema, kwenye show za Wasafi Festival ambazo zinaendelea, na sasa hivi ni zamu ya Iringa. Alitokea kwenye Wasafi Festival ambayo ilifanyika pande za Rock City, nazungumzia Mwanza. Harmonize alikuwa ni kati ya wasanii ambao walikuwa kwenye stage ama waliperform kwenye Wasafi Festival pande za Rock City Mwanza, na Sallam anasema kwamba aliwa disrespect kwa kile ambacho alikionyesha ama kwa kile ambacho alikifanya baada ya yeye kuja na basi lake ama kuja na Costa ambayo ilikuwa ina crew nzima ile ya Konde Gang, na basi ambayo imebrandiwa ama inaonyesha imeandikwa andikwa hizo Konde Gang na watu ambao walikuwa ndani ya hiyo gari. Lakini pia anasema kwamba wamemdisrespect kwa namna ambavyo alifanya, kwa sababu wanavyoandaa festival ama walivyoandaa show, manake lengo lao lilikuwa ni moja, kuweza kuwaweka watu pamoja na kuto kutengeneza makataba, yani tabaka, kwamba watu fulani wasije wakajisikia labda tofauti ama mtu mwingine asije akaona kwamba mimi mbona ni mkubwa sana kuliko mtu fulani. Na akatolea mfano wa Diamond Platnumz akasema kwamba hashindwi kuweza kufanya hivyo, lakini Diamond Platnumz ni moja ya wasanii ambao ni msanii mkubwa kwa level ya sasa hivi ambayo amefikia, lakini imagine yuko na wasanii wenzake kwenye bus tour ama basi ambalo linatumika kuweza kutembea ama kusafiri kwa wasanii wengine wote ambao wanakuwa ndani ya safari moja. Kwa hiyo Harmonize kwa mujibu wa Sallam SK anasema kwamba alimdisrespect ama aliwa disrespect kwa maana ya kwamba kuwashushia heshima kwa kile ambacho aliweza kukifanya. Pengine kiliweza kutafsiriwa kwamba labda ni kumvimbia mtu ama kuvimbia ama kuweza kuonyesha umwamba na vitu vingine vingi ambavyo viliweza kutokea ama ambavyo vilikuwepo kwenye Wasafi Festival pande za Rock City Mwanza. Ila kwa kifupi ama kwa ambacho kipo kwa sasa hivi kwa uhalisia ni kwamba Harmonize rasmi. Kwa hiyo maanake ni kwamba endapo kikao kitakaliwa ama maombi ya barua ambayo Harmonize ameiandika ikipokelewa na uongozi ukakubali kukaa chini na Harmonize kuweza kuzungumza naye, maanake ni kwamba sasa itatangazwa rasmi kwamba Harmonize sasa si sehemu tena ya WCB ama si msanii ambaye atakuwa chini ya WCB, japokuwa yeye ndiye mtoto. Kama ni mtoto basi yeye ndo mtoto wa kwanza kabisa ambaye amezaliwa chini ya WCB, ama alikuwa mtu wa kwanza ambaye alitambulishwa kupitia WCB na ameweza kufanya kazi nyingi sana ambazo naweza kusema kwamba zimemtambulisha zote akiwa chini ya lebo hiyo ama akiwa chini ya uongozi mzima wa WCB. Kwa hiyo vitu vingi ambavyo amevifanya ama njia nyingi ambazo sasa hivi anazifahamu zote zimeweza kutengenezwa akiwa chini ya lebo hiyo ama akiwa chini ya WCB. Na sasa hivi ama vitu ambavyo vinaendelea ni kwamba watu wamekuwa wakicomment na kuuliza sana kuhusiana na watu ambao ana roll nao Harmonize ama watu ambao wapo karibu na Harmonize kwa sasa hivi. Anatajwa pia mtu mzima Alikiba kwamba sasa hivi anamfollow Harmonize, amemfollow Alikiba kupitia kwenye ukurasa wake wa Instagram, ambacho before kitu akikuwepo ama kipindi cha nyuma ilikuwa haiko hivyo. Harmonize anamfollow sasa hivi Alikiba, na Sallam amesema kwamba hakuna mtu ambaye anapangiwa ama mtu ambaye labda anaambiwa kwamba hutakiwi kutembewa na watu fulani ama kampani yako inatakiwa iwe na watu fulani. Hicho ni kitu ambacho hakipo. Kwa hiyo Harmonize, story nyingi ambazo zinazungumzwa sana kwa sasa hivi, nafikiri ame take over ama ni mtu ambaye anazungumziwa sasa. Never know, inawezekana kitu ambacho kinazungumzwa kuhusiana na Harmonize kama ni kuna ukweli, lakini inawezekana pia kama ambavyo unafahamu WCB always drama kama kawaida zimekuwa zikihusika. Inawezekana kuna kitu kingine ambacho kinakuja ama kitu kikubwa ambacho kinakuja kinamhusisha Harmonize pamoja na WCB ama timu nzima ya WCB. Kwa hiyo inawezekana ikawa pia ni tension. Never know, sijasema kwamba ni hivyo, lakini chochote kinaweza kikawa kinatokea ama chochote kinaweza kikatokea. Kwa hiyo huenda ni kweli Harmonize rasmi hayuko WCB, kwa sababu ukimsikia mpaka Sallam SK anazungumzia, maana yake ni kwamba ni issue iko serious kama ambavyo ilikuwa kipindi kile kwa Rich Mavoko. Kwa hiyo kuna baadhi ya watu ukiwasikia wanazungumzia issue ama imekuwa exclusive kuhusiana na mtu fulani, mara nyingi inakuwaga hivyo. Kwa hiyo ikiwa hivyo basi mashabiki pamoja na wapenzi wa WCB wakae tayari, na Sallam SK ameomba kwamba waendelee kutoa support ile ile ambayo walikuwa wanaitoa kipindi ambacho walikuwa yuko WCB. Kwa hiyo waendelee kumsupport kwenye kazi zake ambazo atakuwa akizifanya ambapo atakuwa nje ya WCB, na endapo atabaki WCB basi tutaendelea kumuona Harmonize, kwa sababu hata yeye mwenyewe kwenye baadhi ya interviews alishawahi kukataa na kusema kwamba WCB hawezi kuja kuondoka wala hatokaa aondoke WCB, kwa sababu yeye ni kama mtoto na WCB ni kama mama au ni kama baba hivi, kwa sababu ndio imemtoa na imemfikisha levels ambazo amefika kwa sasa hivi. Bwana, ni hayo ambayo yameweza kutokea ama ni baadhi ya vitu ambavyo vimeweza kuzungumzwa kupitia Block 89. As usual, mimi nikaona nikuletee kwa ufupi ama nikusogezee vile baadhi ya vitu ambavyo ni muhimu uweze kufahamu ama uweze kujua ni kitu gani ambacho kilikuwa kikiendelea ama kitu gani ambacho kimeweza kuongelewa kuhusiana na Harmonize. Kwa hiyo ukurasa umefungwa na Sallam SK amesema kwamba hilo swali lisiulizwe tena kuhusiana na mtu mzima Harmonize. Kama nawaona hivi mashabiki wa WCB, dingi asiyo, lakini nafikiri hauna haja ya kumchukia mtu mzima Harmonize wala kumunfollow Harmonize. Maoni yako ni yapi ama una comment gani kuhusiana na hivi ambavyo umeweza kuvisikia, nimeweza kukuletea kama summary, umeweza kuvifahamu? Andika alafu mimi nitapitia, nitayafanyia kazi kadri ambavyo utakuwa umeweza kuniandikia. Ama hiyo ni ngumu, basi naweza tukatengeneza urafiki na tukawa washikaji vizuri tu kupitia kwenye kurasa yangu ya Twitter peke yake pamoja na Instagram. Napatikana kwa jina moja tu la Realboy Eva, REALBOYEVA, Eva ya Kiswahili. Bana, town hapatoshi kabisa kwa sasa hivi, kataa kuwa mtumwa.